Jamani, leo tumekuja kumloga mume, tumekuja kumloga mume jamani. Msichana mzuri kama huyu jamani, mume kamkimbia, mchumba kamkimbia, kaenda kutafuta mwanamke mwingine, kamwacha binti wa watu, kamtolea barua, kamtolea mahali, kamtelekeza. Sasa wewe Musa uliomkimbia huyu, sisi leo tunakuloga, tunakuloga kabisa. Wala mimi sina huruma na wewe, na wala mimi siogopi, nakuloga na nakwambia nakuloga, kwa sababu huwezi kumtia binti wa watu mikosi kisha wewe ukamkimbia ukaenda kwa mwanamke mwingine. Kama ulikuwa humtaki wewe, ulimuolea, ulimposea nini? Ulimposea nini binti wa watu? Sasa wewe Musa, kama wajijua wewe ni Musa, umemtelekeza binti wa watu, mimi leo nakuloga. Niko hapa kilingeni kwangu, niko hapa leo nakuloga. Tena nakuloga, unaniona mimi mama mtu mzima natokwa na machozi kwa sababu yako wewe. Sasa mimi leo nakuloga wewe. Sasa huyo mke wako hutakaa naye na hutakaa upate mwanamke mwingine mpaka urudi kwa huyu bibi binti hapa umuoe kama ulivyokuwa unamfuata. Basi wewe ukome kutelekeza watoto wa watu. Jamani, mimi nasema mimi leo naroga, namloga huyu kijana, namloga, niko hapa namloga tena mbele ya mizimu. Mizimu mnatusikia sisi leo tunamloga huyu mtoto kwa sababu ni mkilanga chake na tunamlipua. Wewe Musa, huko uliko tunakulipua. Mama sema, sema wewe Musa, nakulipua moyo wako, mawazo yako, akili yako, kila kitu chako, unifikirie mimi. Wewe Musa, uko uliko, moyo wako utatalike kama inavyotatalika nyungu hii. Sema kama inavyotatalika nyungu hii. Mwili wako, akili yako, mawazo yako, fikra zako, usifanye kazi, usifanye biashara. Huna mwanamke, mwanamke ni mimi. Naomba mapenzi yao yakatatalike, ufahamu wake, akili yake yote naenda kuifunga, asisikilize ndugu zake, familia yake, wala mwanamke wake yoyote huko aliko, aniwaze mimi, na nawatatarisha mapenzi yao na akili yao. Kama nyungu hii inavyotatalika, basi na mimi naenda kuwatatalisha. Ewe Musa, ewe Musa binti Juma, nakwenda ewe Musa binti Mwajuma, nakwenda kukukaanga nafsi yako, akili yako, uelewa wako, ufahamu wako wote, ukamfikirie binti huyu, kwa sababu wewe Musa umemtelekeza binti huyu na kumwacha. Basi enyi mizimu wote katika kilinge hiki tunakwenda kumkaanga Musa, akili yake, ufahamu wake, uelewa wake, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, popote anakotembea Musa akapepee, akapeperuke, moyo wake umtatalike, akili yake umwake moto, moyo wake umwake moto kama moto huu unavyowaka, basi nafsi yake na moyo wake ukupate kumwaka hivi hivi, na asifanye kitu chochote na asifanikiwe katika maisha yake. Amfikirie binti huyu. Tunaomba mizimu wote muweze kumsaidia. Pepa pepa mizimu kagone kumoso na kurume. Wewe Musa huna mwanamke, mwanamke ni huyu. Huna unachofikiria kwenye maisha yako zaidi ya mwanamke huyu. Moyo wako, mawazo yake yote yakatatalike kama moto, kama nyungu hii inavyotatalika. Tunakutatalisha mashariki, magharibi, tunakutangisha tangisha mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunaomba mtoto huyu kama ulivyoweza kumtelekeza binti huyu, basi na wewe mambo yako yakaweze kuharibika, akili yako ikaweze kuharibika. Basi tunakuvuta ukamfikiria binti huyu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Pepa mizimu kagone kumoso na kurume. Mama inuka. Inuka mama. Shika. Shika mama. Shika hivi. Ipua. Haya, zungusha mara tatu. Zungusha jikoni mara tatu. Haya, ipua. Kaweke kule jikoni. Toka na moto. Jamani, nilikuwa naroga kwa sababu mimi huyu binti kaniumiza. Kaja ananililia hapa toka leo ana siku ya tatu. Binti huyu halali, anakesha nyumbani kwangu hapa kilingeni kwangu akiomba msaada. Kwa hiyo na mimi nikasema hapana, lazima nimsaidie. Jamani vijana, acheni kutesa watoto wa watu. Binti we mwenyewe umempenda, hukulazimishwa na mtu wala hukufosiwa. Umempenda kwa mapenzi yako na kilanga chako we mwenyewe, ukaenda kujitia kutolea barua, ukajitia kwenda kumuoa, kwenda kumtolea mali. Baada ya hapo, kama ulikuwa humtaki, ulifanya hivyo vyote kwa nini? Kwa nini umfungie riziki yake kisha wewe ukaondoka, ukaenda kuwa humpokelei simu, huhitaji tena?
Mahusiano na yeye umeenda kuanzisha tena mahusiano na mtu mwingine. Ina maana wewe ni mchafuzi, wewe ni kivuruge. Na ndio maana na mimi sasa mtu yoyote atakapokuja kwangu, mtu yoyote atakayemwacha mimi namloga, namtia ukichaa, nampeperusha nafsi yake. Yaani mtu yoyote akija hapa na mimi kazi yangu itakuwa ni hiyo, kwa sababu hakuna mtoto wa mtu wewe ufanye vitu vyote hivyo kisha umwache umtelekeze, au mzalishe mtoto wa watu kisha wewe uondoke umwache. Kama ulikuwa umtaki ulimzalishia nini? Kama ulikuwa umtaki kwa nini uyafanye hayo? Kwa hiyo na mimi sasa nitawaloga. Usiseme Mama Kavumo kwa nini unafanya hivyo? Nitawaloga watu wote wanaosababisha watoto wa watu wanaharibikiwa, watoto wa watu hawasomi, watoto wa watu wanaharibikiwa kimaisha, eti kisa kuna mtu mmoja tu anafanya vitu vyake anavyofanya yeye, akijisikia kufanya anafanya, mtoto watu anamtelekeza. Nitawaroga. Mimi naitwa Dr. Mama Kavumo, naendelea na kazi zangu na tiba zangu za asili kama hivi. Uko sehemu yoyote kuna mtu anakusumbua, mwanamke, tena sio mwanamke peke yake, hata kama wewe mwanaume, mwanamke anakusumbua, anakutangisha tangisha, mara leo yupo na wewe, mara kesho yuko na Asumani, kesho yuko na Juma, kesho yuko na Abdalla, anakusumbua. Wasiliana na mimi, nitakuja hapa, nitamkaanga, nitamtatalisha na tutamtuliza, tutamfunga. Uko nchi yoyote, mke wako yuko nchi nyingine, wewe uko nchi nyingine, unaona hakuna utulivu, wewe wasiliana na mimi, tutamshughulikia, tutamfunga, tutamweka sawa na mambo yako atakaa vizuri. Usiache kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712944434. Uje tumroge. Tunaroga, tunafunga, tunakomesha mahusiano. Kama mke wako mume anakusumbua, changamoto kwenye ndoa ni nyingi sasa hivi, wewe njoo turoge hapa, tumfunge, tumkomeshe, uishi vizuri wewe na familia yako. Mimi naitwa Dr. Mama Kavumo, karibuni sana.